Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Asante pia kwa wateja wetu wa Kitambaa Cheupe ambao mnaendelea kutupa sapoti kila siku, lakini pia asante kwa uongozi mzima wa Kitambaa Cheupe ambao wamelifanikisha hili jambo liwe jambo. Kwa kweli ni jambo ambalo tumelifanya na tumeliwaza usiku na mchana na tumelipambania. Kwa hiyo naomba nielekezee shukrani zangu kwanza upande huo. Lakini jambo la msingi ambalo limetuleta hapa ni kwa sababu ya zile hashtag au ile misemo yetu ambayo ni jua kwa jua. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kuwa jua kwa jua maana yake ni nini. Kwa hiyo leo ndo tunaenda kutoa tafsiri halali kabisa ya jua kwa jua ni nini. Naitwa Corbin, Entertainment Manager wa Kitambaa Cheupe. Naomba nimkaribishe kwa heshima na taadhima kabisa Marketing Manager wa Kitambaa Cheupe aje kutuelezea maana halisi ya jua kwa jua. Miss Evita, karibu sana.
Sio move, okay.
Habari za mchana huu.
Sorry Vita. Ingekaa.
Salama.
Kwa majina naitwa Evita Lucius Tayoba, ni Marketing and Branding Manager Kitambaa Cheupe Company Limited. Na ninawashukuru waandishi wa habari wote kwa kuitikia wito huu na kujiunga pamoja nasi ili kuweza kufurahia shughuli hii ya leo. Leo Kitambaa Cheupe inazindua rasmi tamasha la burudani linaloenda kwa jina la 72 Hours Tunatoboa. Haya yatakuwa ni masaa 72 ya burudani, na tamasha hili litaanza rasmi tarehe 30, 31 na kilele au hitimisho itakuwa tarehe 1. Hivyo basi sisi kama Kitambaa Cheupe tunajua kwamba haipingiki. Watu wengi wamekuwa wakiweka juhudi nyingi mwaka mzima, wakiweka juhudi na jitihada nyingi kukamilisha malengo yao mwaka mzima. Hivyo basi sisi kama Kitambaa Cheupe tukasema tuna kila sababu ya kuungana pamoja na wateja wetu kuburudika, kushangilia na kufurahia mafanikio ambayo tumeyapata mwaka mzima. Hivyo basi kupitia hili tamasha la burudani la masaa 72 tumewaandalia burudani nyingi tofauti ambazo hazijawahi kuwepo, na burudani ya kwanza ikiwa ni hii Mad Party, kati ya burudani nyingi ambazo tumepanga kuwa nazo katika msimu huu au katika tamasha hilo. Na hii Mad Party tumeita kwa jina la African Diwali. Hii ni event ambayo haijawahi kufanyika hapa Tanzania, ikiwa ni pamoja na kurudi kwenye uhalisia wetu sisi kama Watanzania au sisi kama Waafrika. This is our nature and this is where we come from. So sisi kama Kitambaa Cheupe tukasema we come back from the origin, tunarudi tulikotoka. What should we do? Tukaja na Mad Party. Hiki ni kitu cha utofauti na cha kipekee, moja kati ya vitu vingi ambavyo vitakuwa katika tamasha hilo la masaa 72. Hivyo basi tunawakaribisha wote wadau wa Kitambaa Cheupe na wateja wote wa Kitambaa Cheupe, lakini pia tutakuwa na burudani nyingi katika kalenda ya mwezi mzima wa 12, na moja ya burudani hizo itakuwa ni challenge au social media challenge ambayo itatembea kwenye mitandao yetu ya kijamii itakayoelezea content nzima au mahudhui ya tamasha hili la masaa 12. Mkabala na hayo, tutakuwa na shughuli nyingi ikiwa ni shughuli za kijamii za kugusa jamii na kurudisha kwenye jamii yetu. Hivyo basi tunawashukuru sana. Kwa baada ya kuongea mambo mengi haya, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana waandishi wa habari, kuwashukuru sana wadhamini wetu wote ambao wametoa kila walichokuwa nacho kuhakikisha wanatudhamini au wanatusupport kuhakikisha hii shughuli inafanyika kwa ufasaha. Tunawashukuru sana wadau wote wa Kitambaa Cheupe, asanteni sana kwa upendo wenu kuwa pamoja hapa. Asante sana kwa timu ya uandaaji, bila kumsahau CEO wangu, mkurugenzi wangu Madam Jessica Kikumbi, amefanyika mkubwa sana, mchango mkubwa kwenye kuhakikisha tamasha hili linaenda mbele. Jua kwa jua, jua kwa jua, Asanteni sana.
Tunatoboa. Wow.
Okay.
Yeah.
Okay. Mambo mengi. Huyu bana anaitwa Miss Vita, ndo marketing manager wa Kitambaa Cheupe. Lakini pia jambo la msingi naomba nisisitize kuwa 72 hours tunatoboa ni masaa 72 yenye ujazo wa kiburudani. Hatupoi na wala hatuboi. Na kama mnavyojua kuwa Kitambaa Cheupe we are the vibe, kwa hiyo tunaenda Kula vibe, kula bata kwa masaa 72. Masaa 72, naomba nisisitize hapo. Kwa hiyo tunakupa ujazo wa kiburudani kwa masaa 72. Lakini sambamba na hilo, kabla sijamaliza, naomba niwashukuru sana wadhamini wetu ambao CRDB Bank. Lakini pia naomba nimkaribishe event coordinator, ana lolote la kusema.
Mi naitwa Faraji Kakingo, napenda kujisema ni kalenda ya burudani. Kwa sasa nipo Kitambaa Cheupe as event coordinator, na jambo kubwa nafikiri watu wengi sana mmekuwa mkienjoy kupata burudani mnapokuwa Kitambaa Cheupe, na mimi kama event coordinator kupitia press hii naendelea kuwakaribisha Kitambaa Cheupe, lakini pia muendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Tumekuwa na burudani nyingi sana, na kama watu waliotangulia hapo waliposema, tuna event nyingi au activity nyingi ambazo tumeziandaa kwa mwezi mzima.
Alafu kazi ya post challenge yetu ikazie.
Tunakwambia mwezi huu wa Disemba ni mwezi wa burudani. Kwa hiyo nisipoteze muda mrefu sana, ningependa kuwakumbusha tu kwamba kwenye ile challenge ni fursa kwa watu wengi sana, kuanzia dancers, TikToker, lakini kama ni influencer kwa namna yoyote ile, sisi tumeandaa challenge ambayo tunataka kuitumia kama platform ya watu wengi ambao wanataka kuona nini Kitambaa Cheupe inaweza kukifanya kwa ajili yao.
Nikazie challenge.
Tunaweza tukakutangaza wewe ukawa ambassador au ukapata vitu vingine kupitia Kitambaa Cheupe.
Fafanue ni challenge ya nyimbo. Fafanue ni challenge ya kudance.
Muda huu hapa ningependa timu yangu yote ya kuanzia marketing pamoja na management tusogee hapa kwa ajili ya kufungua hivyo vitambaa ili watu waweze kuona kile ambacho tulikuwa tumekificha au kilichopo nyuma ya Jua kwa Jua Tunatoboa. Sisi ofisini tayari tumewaambia, mkitaka kuisema vizuri hiyo hashtag tunasema jua kwa jua tunatoboa, au sio? Thank you.
Wow. Jua kwa jua inaitwa 72 hours, sawa sawa na siku 3 mfululizo.
Je, tunahesabu, tunaanza 3 mpaka 1.
Wow.
3, 2, 1.
2,
Kwa kitambaa cheupe wewe.
Yes. Ajea. Bana, makofi mengi sana kwa wale wapenda bata wote ambao wanaenjoy na wamegoma kwenda mikoani, au sio? Kitambaa Cheupe imetupa tena burudani nyingine ya 3 days 72 hours ambazo hizi ni back to back, na bado wana mengi ya kutueleza kwa sababu pia bado hatujamuona CEO au CFO wa Kitambaa Cheupe Sinza Tabata.
List ya wasanii ilikuwa ni kubwa kwenye hii hapa Jua kwa Jua ambayo ni 72 hours. Tuambie pengine list ya wasanii itakuwaje, lakini pia umejiandaje kuhakikisha wasanii wakubwa wote wanaonekana kwenye 72 hours?
Okay, cha kwanza kabisa naomba niseme huu hapa ni mwisho wa mwaka ambao ni Disemba. Na wote tunajua kuwa mwisho wa mwaka watu wengi wanasherehekea vitu vingi, wengine wanasherehekea achievements mbalimbali. So kwa sisi kama Kitambaa Cheupe, na ndio maana tumekuja na hili jambo la 72 hours ambayo hashtag ni kwa jua kwa jua tunatoboa. Lineup ya wasanii kiukweli ni ndefu sana, ambapo very soon tunaenda kuitangaza kwenye social media zetu. So kwa hiyo naomba tukae karibu na social media zetu, na kama unavyojua kuwa masaa 72 ni masaa mengi, namaanisha ni siku tatu mzee wangu. So kwa hiyo ndani ya masaa 72 tutakuwa na lineup ya wasanii wakubwa, A-list artist namaanisha, lakini pia tutakuwa na ma DJs mbalimbali wakubwa, lakini tutakuwa na burudani nyingi nyingi ambazo za kitofauti ili ziweze kukamilisha masaa 72. Okay?
Okay, tuliona kwenye Boss Monday wasanii ambao walipanda, labda ndo hao watajirudia kwa sababu washajiweka karibu na Boss Monday pamoja na Kitambaa Cheupe, ama kuna wasanii wengine ambao pengine hawapo kabisa kati ya wale ambao washawahi kuperform kwenye Boss Monday?
Okay. Okay. Wako ambao tayari walishapanda kwenye stage ya Boss Monday, kwa sababu ukiongelea Kitambaa Cheupe alafu ukiongelea na wasanii tuna connect, you see, mbona wote tupo kwenye same industry. So kwa hiyo haimaanishi wale ambao wetu wali perform kwenye Boss Monday hatutaona kwenye 72. Kwa hiyo wapo ambao walifanya vizuri sana kwenye Boss Monday na pia wapo tumeweka kwenye 72, lakini pia zipo sura mpya ambazo maybe hawakupata nafasi kwa jukwaa la Boss Monday, lakini jukwaa la 72 mzee wangu, jicho na mkono wa Kitambaa Cheupe limewafikia.
Of course, Kitambaa Cheupe ziko mbili na Tukio hili litakuwa ni kwa sehemu moja, utaunganisha zote mbili ama vile vile utaratibu ule ule upande huu na upande huu?
Okay? Sawa, hii hapa 72 tumeidedicate kwa Sinza, kitambaa cheupe ya Sinza. Kwa hiyo itafanyika kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 1 ndo kilele. Kwa hiyo mwaka tunaupindua ndani ya 72 kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 1, kitambaa cheupe ya Sinza Mori.
Sawa, kwa kumalizia kabisa, baada ya nyie kuzindua hizi program, kwa mfano Boss Monday mkazindua hii 70 hours, before hii hapa tumeona baadhi ya club nazo zimeanza tena kama hivyo, wanazindua vitu vingi. Huwa mna proud kiasi gani kuona kwamba mnakuwa kama inspiration kwa wengine?
Okay, mimi nitalijibu lakini kuna event coordinator naye ataongea. Sisi kwetu ni kitu kizuri kwa sababu sio mbaya mtu kukuiga. Umeona, kama mtu unaona unafanya kitu kizuri lakini akaona ni kizuri, kuiga sisi kwetu ni proud sana sana. So kwa hiyo sio mbaya. Mimi kwangu unaona it's very good yani. Umeona hata kama na hii pia wakichukua it's okay, na hata kama zingine zinazokuja it's okay. Ili mradi tu wote tupo kwa maslahi ya burudani ya Watanzania. So kwa hiyo na uwanja wa burudani ni mpana. Kakingo.
Yeah, labda mimi niongezee tu kwenye swala lilouliza hapa kwamba watu wanapoiga hizi programs, sisi wenyewe tulipokea kwenye in positive way, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kitambaa cheupe, nafikiri unapozungumzia brand bar ambazo zina brand kubwa kwa Tanzania huwezi kushusha chini ya top 3. Kwa mimi nafikiri jambo la muhimu ambalo tunatakiwa tulifahamu ni kwamba wao wanapozidi kuiga, sisi wanatufungulia uwanja mkubwa zaidi wa kuwa na wabunifu zaidi. Ukiangalia 72 hours tunajua kuna watu wataifanya, lakini wanaifanya kwa namna gani? Nafikiri ndio kitu ambacho tutakuwa tunatofautiana. Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba watu wa join kuanzia kwenye activities tutakazozifanya kwa mwezi mzima. Yaani sisi tunasema burudani ni kila siku kuanzia Jumatatu mpaka wanapokutana Jumatatu. Lakini pale tutakapokuwa tunafika kwenye kilele cha hii burudani yenyewe ya 72 hours, tunaomba watu wengi sana wajitokeze, ambao pia hawa ambao wanajiita washindani wetu ni muda wao kuja ku experience kwamba inawezekana wameandaa kitu ambacho hakikuwezi kuwatosheleza kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo it's better wakaja kujoin na sisi, washerekee na sisi 72 hours, wapate experience, waone namna ambavyo wanaweza kuwafanya watu wasiboreke wakapata burudani kwa masaa yote 72.
Oh yeah.
Na 72 hours labda ni itakuwa inawaburudisha watu wa rika gani zaidi yani?
Ukiangalia kuanzia kwenye A-list tulioiweka, tumeweka wasanii ambao tumeweza kuangalia generation zote. Unajua, ukizungumzia kitambaa imejaribu kukusanya kuanzia kwenye aina ya group la wateja kutoka local, premium na mpaka wale ambao tunasema unaweza kuwaita nafikiri ni first class, si umeelewa? Lakini pia kwenye namna ya kutoa huduma pia tumeweza kuwapa watu vitu vyote hivyo. Kwa hata tunapokwenda kutoa burudani tumejaribu kuweka burudani tofauti tofauti. Usishangae huko ukaenda kukutana na kila aina ya muziki. Ukiangalia ma DJs wetu sasa hivi wamekuwa kufanya training na wanafanya training kutoka kwa professional DJs wengine wakubwa. Na ukiangalia sasa hivi hata namna ambavyo tumekuwa tukijenga kitambaa cheupe kutokea kwenye level ya chini kabisa mpaka level ya uongozi wa juu, tumekuwa tukizingatia namna gani tunaweza tukatoka nje ya mipaka zaidi. Na msishangae kwenye jukwaa hili la 72 hours tukawa tuna wasanii pia kutoka nje. Ni jambo ambalo liko ndani ya uwezo wa kitambaa cheupe na tuko kufanyia kazi hiyo.
Oh yeah. Definitely yes. Definitely yes.
Umezungumzia kuhusu namna mnavyoigusa jamii, labda tofauti na burudani, labda mnaigusa kwa upande upi?
Ukiangalia vitu ambavyo tumeviangalia zaidi kwenye mwezi huu wa 12, watu wengi sana wamekuwa wakifanya hizi charity tofauti tofauti. Na nafikiri maana ya mimi pale hata wakati tunafanya press kuambia kwamba muwe karibu sana na mitandao yetu ya kijamii, tafsiri yake ni kwamba hata ili jua kwa jua, watu wengi walikuwa tayari wameanza kuweka vitu vyao akilini, wakitafsiri jua kwa jua labda ni hiki, tunatoboa labda ni hiki, tumekuwa tunasema tunajichafua, tuna mambo mengi sana. Kwa hiyo kwenye namna gani tunaenda kuigusa jamii, jambo la kwanza ambalo tumeliangalia kama kitambaa cheupe ni kuangalia wale watu ambao tuko nao connected. Kwa hiyo nafikiri ni bora mkaendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, tutakuwa tuna update hizi activities na tuna activities zaidi ya 30. Yani ndani ya mwezi mzima tarehe 1 mpaka leo matokeo mjue kuna activity. Na hata tulipotoka mpaka leo tulikuwa tuna activity ambazo tumeweza kuzifanya.
Okay.
Bana, shukrani sana.
Okay, sawa. Sawa.